Asifiwe sana. Mahali popote unaponitazama, nachukua nafasi hii kukaribisha kesho katika ibada yetu ya baraka sana, EPRC Jehova Jireh Temple, Mlima wa Bwana. Ibada hii itaitwa ibada ya kurudishiwa furaha na kupokea nguvu za kukupeleka uende kwenye upenyo wako pale panapotakiwa. Naomba unisikilize. Kuna namna ya mfumo wa maisha ambayo unaweza ukafikiri ni sawa unavyoishi, kumbe sio. Tukikutazama katika ulimwengu wa roho, tunakuona hutakiwi kuwa hapo. Sasa Mungu ambacho ameagiza katika ibada ya kesho ni kuiachilia nguvu, kuponya mioyo ya watu, kufungua akili zao na kuturudisha mahali ambapo palitakiwa kwamba tuwepo. Yaani ninamaanisha hivi, Mungu akamwambia Musa, ongea na wana wa Israeli, waambie mimi ni Mungu ambaye nimekutuma uwatoe wana wa Israeli Misri waende Kanani, kwenye nchi yao ya maziwa na asali, kwenye nchi yao ya maziwa na asali. Wasikae Misri. Misri sio kwao, wasiendelee kuishi yale maisha. Mpango wangu mimi Mungu ni kuwapeleka kwenye nchi ya starehe, waondoke kwenye nchi ya utumwa, waondoke kwenye mizigo ya Farao, waondoke kwenye hali ya kung'ang'ana. Mimi Mungu nitawatoa. Ndio kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya katika ibada ya kesho. Kila utawala wa giza utashushwa chini. Kila madhabahu ya giza itashushwa chini. Kila ngome Yesu ataziangusha. Kila utawala wa giza mfalme wa wafalme Yesu Kristo atausambaratisha. Kila nyumba za miungu zitateketea kwa moto. Alafu Mungu atawachukua watu wake na kuwapeleka kwenye position ambayo walitakiwa kuwa. Waende wafanye biashara kama ilivyotakiwa kuwa. Wakae vizuri kwenye ndoa kwa mpango wa Mungu. Wasome kwa mpango wa Mungu. Ajenda zote, programu zote za adui zitavunjwa na utakuwa huru kabisa, na utaanza kutembea kama Mungu anavyotaka. Na kuandaa, andaa moyo wako vizuri, tengeneza mambo yako vizuri. Saa 2:30 ibada itakuwa imeanza, na ule upako wa mwanzo ni wa muhimu sana, ili hitimisho lako liwe zuri, liwe la baraka, liwe la neema. Na kusi usikose katika ibada ya kesho. Kumbuka, katika mlima wa Bwana inapatikana. Mungu wa urejesho atafanya kazi yake ya kuwarejeshea watu vitu vile ambavyo walitakiwa waishi navyo, walitakiwa watembee navyo, walitakiwa wawe navyo. Na kukaribisha sana kwa moyo wangu wa furaha. Usikose kesho. Mungu akubariki sana.